Furaha ya moyo wangu ni nani awezaye kuijua? Amani ya moyo wangu ni nani awezaye kuijua? Furaha ya moyo wangu ni nani awezaye kuijua? Amani ya moyo wangu ni nani awezaye kuijua? Nachoweza kusema ni kwamba mimi pia ninasoma neno la Mungu, ninalielewa vizuri, nina wazazi, wapo watumishi wa Mungu ambao wananilea, ninao marafiki, ninao washauri. Kwa hiyo unapofanya maamuzi na ukahisi kwamba una amani, uko sawa sawa, just do it. Kwa sababu wanadamu tumeumbwa kusema. Unajua hata huyu ambaye umekaa naye karibu yako anaweza akaonyesha kukufurahia. Hata mtu ambaye yuko karibu na wewe anaweza kaa na kuchekea na ukafikiri kwamba ni rafiki yako, lakini kumbe ni adui yako mkubwa. Kwa hiyo jambo la msingi, unapokuwa na jambo unataka kulifanya na ukahisi kwamba una amani ndani ya moyo wako, lifanye lile jambo. Wanadamu huwa hawachoki kuzungumza. Unaweza ukatenda jema, lakini bado napo watazungumza. Ni sana mtu ambaye labda hazai. Hazai watasema kwamba hazai, akizaa sana penyewe kwamba anazaa ovyo. Kwa hiyo mwanadamu hana jema. Cha msingi fanya kile ambacho una amani ndani ya moyo wako. Unaweza ukasema kwamba anyway, okay, nitakaa bila kuolewa, still young. Unaona, kwa utakuwa unadanganya watu, machoni pa watu utaonekana kwamba yuko sawa, anafuata maandiko, sijui amesema usifanye moja mbili, lakini kumbe unafanya mambo yako huku sirini. Sasa unamdanganya nani? Tunachokifanya ni kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Yaani yale ya sirini yote ipo siku yatawekwa hadharani. Mungu ambaye anaona vya sirini anatuona. Kwa hiyo huwezi ukajificha. Kwa jambo la msingi, I am happy kwa kile ambacho nakifanya. Na maandiko sio kwamba amenizuia. Tumemsikia hata mchungaji wakati anafungisha ndoa amesoma maandiko ambayo yanakuruhusu, unaona. Lakini jambo la msingi ni kwamba watu wapunguze kuzungumza vitu ambavyo hawavijui. Hakuna mtu anajua maisha yangu. Unaona, sijawahi kuzungumza ukweli wa maisha yangu. Na siku nikiamua kuzungumza, hakuna mtu atazungumza tena. Lakini niliamua kukaa kimya kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye ninajitambua, alafu ninajiheshimu, nina watoto ambao mwisho wa siku watakuja waseme kwamba mama alisema 1 2 3. Kwa hiyo lazima nifikirie maisha ya mbele na ya baadaye. Kuzungumza zungumza sio sawa, na sio kwamba itanisaidia au itabadilisha mtazamo wa watu. Kila mmoja na mtazamo wake. Kwa hiyo ambaye anapenda kunitazama kwa jinsi ambavyo yeye anafikiria, aendelee kunitazama, na ambaye atapenda kunitazama kwa namna hii, aendelee kunitazama hivyo hivyo. Cha msingi, I am happy na maisha yangu, na sasa na mume wangu, I'm very happy.
Vigelegele tafadhali kwake. Bamayo Lupondo Gene. Nafasi hiyo anashuka taratibu na wapambe wakiwa sawasawa. Wakina mama vigelegele jamani, taratibu namna hiyo. Naomba sasa ndugu zangu wote, naomba tuje hapa chini kwa ajili ya zoezi la tendo ndoa, I mean kwa ibada takatifu ambayo inafungishwa hapa sasa. Hivyo niombe wageni watu kwa mashuhuda wangu waliopo tusogee hapa katika zoezi zima la kufunga ndoa hii kwa siku leo. Wakina mama sura hivi vigelegele jamani kwa ajili ya harusi wetu. Halo halo. Safi sana. Kama unavyoona pendeza, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hizi.
Daudi, are you okay? Hebu mwangalie mrembo wako. Unaweza ukamsogelea hatua kadhaa. Sasa nakupa heshima hii ambayo ni adimu sana duniani. Unaona amevaa utaji. Huu utaji hebu urudishe kwa nyuma upate sura halisi ya Flora. Taratibu, simchune mtoto wa watu.
Mdogo wake Florence au ndo Florence mwenyewe? Anasema ndiye. Makofi mengi. Basi naomba waletewe vitu watulie sasa hapa. Kama katikati yenu Florence na Daudi. Sasa ni kuanze Daudi au niwaanze audience yangu. Kama katikati yetu ambao tumehudhuria hapa, mtu ana sababu za haki kabisa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya ndoa ya mwaka 1971, kama anataka kuweka zuio na aseme sasa, na kama hayupo na anyamaze kimya. Daudi, pengine ukupenda kwa chaguo la Flora, kuna wapambe tu waliingilia katikati. We muoe yule, yani anapendeza kweli, tena msukuma mwenzio, ndio ukajikuta tu umeingia, lakini nafsi inasema Sasa chance ni hii, nakupa nafasi ya mwisho. Je, una zuio lolote?
Vigelegele jamani.
Florence, wapambe nuksi. Hey. Na hasa Bandari Salama huko. Nakwambia Flora, yule kijana handsome boy mwenyewe unamuonaje? Mrefu, alafu mwembamba, alafu wewe kimkubali. Lakini hakuwa chaguo lako. Nakupa cha nafasi. Unazuia lolote? Daudi asikuoe?
Vigelegele jamani. Wanasema hawajasikia, anasema tena.
Daudi Kusekwa, wapenda kuwa na mwanamke huyu au mke wako kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utaachana, utawaacha na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndivyo, sema nitafanya hivyo. Florence Henry, wapenda kuwa na mwanaume huyu au mume wako kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utaachana, utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama jibu ndiyo, sema nitafanya hivyo. Tunaingia kwenye kiapo sasa. Nakupa pete hii wewe Florence Henry, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma na kwa uaminifu. Mungu nisaidie. Malizia hiyo pete. Nakuja kwako Florence. Tafuta mkono wa kushoto wa Daudi. Angalia kidole hiko ambacho alikuvisha wewe. Wakati unavisha, sema maneno haya: mimi Florence Henry
Mimi Florence Henry
nakupa pete hii wewe Daudi Kusekwa, Ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
nakupa pete hii wewe Daudi Kusekwa,
Mungu nisaidie.
Ni siku kubwa sana yenye furaha kwa sababu ni siku yenye furaha kama tulivyo sasa tunasherehekea watu kila mmoja na shangwe ya. Kwa hiyo ni siku ambayo naiona kabisa kwamba ni siku nzuri. Watanzania wenyewe nadhani kwamba mpaka sasa hivi wanajua kwamba Madam Flora ameolewa, kwa sababu hiki kitu sio kwamba walikuwa wajui, wamepata taarifa toka mwanzo zamani sana. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema ni kwamba ya sasa watambue Madam Flora sio mke wa mtu fulani tena, ni mke wangu mimi sasa.
Jambo ambalo naweza nikamwambia Daudi ni kwamba ninampenda sana na nitajitahidi sana kutunza pendo lake kwangu. Najisikia furaha sana kwa sababu nimepata nafasi ya kuwa na marafiki zangu wengi ambao ni kwa muda mrefu tulikuwa hatujaonana, lakini pia najisikia furaha kubwa kwa sababu amini nimefunga ndoa siku ya leo. Kwa hiyo nimepata mwanaume ambaye ni furaha ya maisha yangu na namshukuru Mungu sana. Na I'm happy kwa kweli, yani siwezi kuelezea zaidi, lakini najisikia kuwa na furaha sana.
Wazazi wa bwana harusi wakongo abongosha. Twemeragi. Wazazi wa bwana harusi. Wazazi wanapokea keki hiyo, vigelegele jamani. Jamani piga kelele oyo oyo oyo. Wazazi wanapokea keki hiyo. Namna hiyo. Chezea bibi anasema ujuzi uzeki. Wapande kako komera moto. Wewe imba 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 imba. Mpaka chini, piga vinugu mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, tunajipara wewe ujuzi hauzeki, twende. Ewa nawe vigelegele, ruksa kubusu, mchuma mchuma mwa. Ukiangalia ukienda kwenye YouTube yetu moja kwa moja utakuta matukio haya, clips zote ziko pamoja online. Tuko online. Shukuru pamoja nasi, mambo haya yako vizuri. Na millardayo.com utapata vitu hivi live hapa tulipo. Fungua tu moja kwa moja utaona mambo yamekaa sasa. Tuko online. Twende pamoja. Wafungua champagne twende pamoja. Tuko sawa sawa. Fungua champagne twende wewe. Twende pamoja, tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa. Sasa kulipuka moja moja, twende sasa namna hiyo. Twende pamoja, twende pamoja. Fungua champagne twende. Twende. Haya. Twende wewe. Twende ni wewe. Vigelegele. Asante. Haya, asante ni wewe. Haya, matoni wetu receptionist wetu akafungua champagne hata mimi na kwenye glass marusu wetu namna vizuri kabisa. Na niombe receptionist wangu wengine wamimine kwenye glass wageni walikwa kama unavyoona usiku leo. Wataenda paka kwa wazazi pale fungua mimi na kwenye glass zao tuko pamoja namna hiyo. Twende pale receptionist wangu. Na tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa pale namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo inapendeza. Namna.
Studio. Sasa niombe wageni waliko wote tusimame. Wapenzi wageni waliko, mabibi na mabwana wote, naomba tusimame. Kamata kinywaji mkononi, tusimame. Tusimame wapenzi wote tusimame, wageni waliko, mabibi na mabwana. Na hesabu moja mbili tatu, tunagonga cheers kwa siku ya leo. Tuko pamoja? Na familia, wazazi wa bwana harusi na wazazi wa bibi harusi wote kwa pamoja wataungana kugonga cheers na wageni wachache kwa niaba ya wageni waliko. Tuko pamoja? Tunahesabu moja mbili tatu, tunagonga cheers. Tuko sawa? Moja mbili tatu, tugonge pamoja, twende namna hiyo, gonga namna hiyo, safi, gonga la chwap, na mwingine pale ngwengele, na mwingine namna hiyo, na wanaonyeshana taratibu taratibu, nasema wewe ni wewe, nakupenda, nakupenda baby, eh bwana ni wewe, furaha ya moyo sweet.
Nakupenda baby, baby sweet tomato, sweet baby.
Haya, mtumishi wa Mungu Michael, karibu.
Wakati wa kucheka ni furaha, unasahau kama kuna machozi. Wakati wa kulia ni huzuni, unasahau kama kuna kucheka. Lakini kwa kila jambo usisahau kwamba yupo Mungu. Lakini kwa kila jambo usisahau kwamba yupo Mungu. Kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kucheka, kila jambo, na wakati wa kulia, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kuzaliwa, kila jambo, na wakati wa kufa, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Ufariji peke yako, sina wa kutegemea duniani wala mbinguni, ni wewe tu Yesu unikumbuke. Usinipite Yesu, usinipite leo, unapozuru wengine, na mimi leo unikumbuke. Usinipite leo mimi, usinipite Yesu, Siku Mungu atayafuta